Nasikia watu naongea juu ya abduction. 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 Kwa sababu so vijana hao wanne au watano wameabductiwa. Unaongea juu ya abduction. Nyinyi wa Kenya ni wanafiki. Nyinyi wa Kenya kwa Twitter, kwa TikTok, nyinyi ni chokora ya siasa sana nyinyi wa Kenya. Humesahau nyinyi during Kibaki, vile Kibaki walifanyia jamii ya Waislamu, jamii ya Wasomalia, jamii ya Waswahili wa Coast, jamii ya wale walisilimu. Kibaki na Uhuru during their time. Unajua vile jamaa walituabduct. Unajua vile jamaa walituwaua. Unajua jamaa vile alifukuza watu wengi. Tumetengana na ndugu zetu na marafiki zetu, hatuishi kwa nchi moja. Wengine sasa hivi wanaishi Tanzania, wengine walienda nchi za nje kama US ambao walikuwa na uwezo. Nyinyi unaongea juu ya abduction. Unajua abduction nyinyi? Kwa sababu Ruto ameabduct watu tano mbili hivi. Unaongea hivyo. During Kibaki time, Uhuru time, unajua Waislamu wangapi wamekufa? In the name of we are fighting terrorism, we are fighting gaidi. Nyinyi unaongea nini? Umejua juu ya abduction kweli? Unajua ni watu wangapi walisilimu wakauliwa? Unajua watu wangapi walisilimu walipotezwa? Unajua ni mashekhe yetu wangapi tumepoteza? Unajua marafiki yetu wangapi tumepoteza? In the name of jihad, terrorism we are fighting. Walai, nyani haoni mkundule. Walai, mkuki kwa binadamu ni chungu kwa binadamu, kwa nguruwe ni tamu. Hakuna mtu alikuwa anaongea. During Kibaki time and Uhuru time, vile sisi Waislamu tulifanyiwa. Hey, nikikumbuka. Tunapelekwa Kasarani, tunalala chini. Hey, nikikumbuka. Kwa mosque tukienda kuswali, tumewekewa jasusi. Jasusi ndio alikuwa anatufuata kila mosque tukienda tukiswali sisi vijana. Hey, can you remember Majengo? Majengo ya Nairobi, Majengo hapa Eastleigh, Majengo hii. California hii Majengo. Hey, wamepoteza ndugu zetu. Wamepoteza rafiki zangu. Wamepoteza imamu zetu. Hii Majengo vijana wangapi wamekufa? In the name we are fighting terrorism na abduction. Wakati huo haukuwa unatupiwa River Yala wakati wa Kibaki. Wakati wa Kibaki ulikuwa unatupiwa kwa forest. Simba, chui, leopard, hyena, mbwa mwitu ndio inakula mwili yako. Hey, hey. Waislamu tumeteseka kwa hii 20 years kwa ruling ya Kikuyu na 20 years kwa ruling ya Kikuyu, wakiua Waislamu, wakibduct jamii wa Somalia, wakiua wale walikuwa na silimu sana sana, Wajaluo walikuwa na silimu sana hapa Majengo, Mombasa. Hey, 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 hey. Nyinyi unaongea abduction, umejua nini unaongea bwana? Nyinyi unaongea nini? Mpaka saa ingine hatukuwa tunaenda mosque juu tumeogopa. Tulikuwa tunatembea kwa group tukienda mosque. Hey, unabductiwa asubuhi ukitoka mosque, saa 2 usiku ukitoka mosque. Nyinyi unaongea nini? Nyinyi unaongea nini? Unajua juu ya abduction kweli? Nyinyi unaongea nini? Juu ya hizi naona hapa hapo wamepotea hawa. Hawa, hawa. Nyinyi unaongea nini? Abduction, nyinyi mnaongea juu ya abduction. 20 years sisi Waislamu tumeteseka. Unajua tumepoteza mashekhe wangapi? Unajua tumepoteza vijana wangapi?
Juu ya abduction. Mpaka leo kuna wale walishikwa na serikali, mpaka leo hawajaona watoto wao 20 years ago. Mpaka leo mimi naongea hivi. Enda Mombasa ulizie, enda Majengo ulizie, enda Eastleigh ulizie, mpaka leo watoto wao hawajawahi rudi, hawajawahi jua watoto wao iko hai, wamekufa, wako kwa jela gani, hawako kwa jela. Mpaka leo 20 years, kuna wale walishikwa mpaka leo hawajawahi. Ai. Kuna sheikh walitoka pa Kenya wameenda kuishi nchi za nje. Kuna vijana walitoka pa Kenya wakaenda kuishi nchi za jirani kwa sababu kuhofia afya zao, maisha yao ya abduction. Nyinyi unaongea nini? Unajua abduction kweli? Kweli nyinyi ni wajinga.